Iko Nini. So Twitter inakuwaga the political headquarters for Kenyans online. Na with that in mind, like before you tweet anything on Twitter ama X, you have to think. And you have to think about it because you're bound to get some backlash. And that's the reason why nataka ku go through a few tweets that I deemed unnecessary zile niliona jana. And the first one ni from LILLIAN NG'ANG'A. And this one I had to confirm that it's actually her, because nilishindwa like, ai, kwani kunaendaje tena? Because alikuwa ameandika siasa is won kwa ground. Do I see anyone who can match the president's reach and networks? No. What do those interested in unseating him have? Time. Will it be an easy task? Far from it. Then akeka hashtag politics, hashtag Kenya. This is okay, but is it the right time to tweet it? So watu kadhaa wakaend up wamemreply. That's why nimesema like it's unnecessary, because uki tweet kitu kama hii, expect backlash and expect disrespect, expect such things. So kuna Joseph Kimonja alimwandikia, there are many ways to try to reconcile with former Machakos Governor Alfred Mutua aka Kavaluku, but this Kulamba is not one of them. Don't be an ignoramus idioticus. Then kuna Anwar Sadat alisema, after kunyonya pesa ya musician ikaisha, sasa unatafutana, unafuatana na Farouk, and the sad bit is you aren't even ashamed. Alafu ikaendelea, Cornelius Mambili alikuwa amesema, your mindset remains entrenched in the outdated Kenyan order, which is inextricably linked to the antiquated political dynasties. If you fail to recognize the evolving voter demographic in this case, it is imperative that you address them with a contemporary tech-savvy young generation. Okay, damn, kizungu mingi. Alafu kuna Nothing KE akaandika, Lillian Mutuse Mutua Juakali, please. We are rookies fighting with a clear conscience, don't lecture us. And kuna some tweets hapo zile siwezi baki nimebonga juu yake and kitu kama hiyo. And you can see when I think about this tweet, I'm like, a lot of the stuff alifanya ni ukweli. Yes, siasa is won kwa ground. And do I see anyone who can match the president's reach and networks? Yes, people can match it. Like the president's reach and networks is not that he's this beloved guy. It's just that at some point, even with his vast reach and network, he ended up winning an election with only 200,000 votes. Right now, it's safe to say he's lost more than 200,000 votes. The only avenue that the president has 100% of winning the presidency is because he controls the police. And the police for a very long time wamekuwa waki believe that they can just do anything to please the executive without consequences. But saizi juu ule mse wa Rex Masai yuko kotini, maybe it's time for some of them to start rethinking that position. So, but it come to LILLIAN NG'ANG'A, I feel like this was a very unnecessary tweet, and this is the reason why watu walienda hapo wakimkosea heshima. Na cheki hapa kina Mr. Farouk Kibet will be looking for you. Sunacheki, kulikuwa tu hivyo, alienda hapo akikosewa heshima, and I'd classify that as unnecessary tweets. So tukitoka kwa LILLIAN NG'ANG'A, who was the next unnecessary Twitter? The first daughter, and the first daughter ni CHARLENE RUTO. So CHARLENE RUTO alibaki amepost picha yake ile amevaa, unajua jaire ile, okay, kuna hii ngoma, my daughter loves that song. So alikuwa ameandika tu everything, and of course amevaa t-shirt yake hapo, alafu he provides. So I guess he provides ni the Lord. And as I said, unnecessary tweet. So what happened? Disrespect. Unapata yule mrasta aliandika, imagine this face staring at you while she's ai, hapana. Alafu akawekewa weed, they see me rolling, they hating. Alafu kuna msee anaitwa nama ni dem mrembo msupa kaandika, this goes to all men out there, kindly choose beautiful women as your spouse. Bure, it's your children who will suffer rejection because of sura personal. You see? Then kuna sema, tribeless, when are you getting married? I hope you'll give men from Wamunyoro a chance so your husband can be a truthful man. Of course, we alikuwa anatry kutengeneza ku make joke. Then kuna Evan alikuwa ameandika, hii kinyasa niliona huko Wamunyoro. Ka ujui Wamunyoro, of course ni ule buda anaitwa nani? Gachagua.
Alafu Wanjiru akasema, "I can't hate those shots, comfort over everything." So I guess that was not so bad. Alafu yeah, so kulikuwa na hiyo the nurse alikuwa ameandika, "First daughter hana personal stylist wa ku-iron nguo." Yes, unacheki, ukicheki hii nini yake, kuna vile haikuwa, was it, yeah, kuna vile iko creased. I don't know, the T-shirt, the what. But as I said, unnecessary tweets. Hizi ni zile tweets that saizi, considering how people are angry at the father, I feel like this is unnecessary. People will just be there wakikukosea heshima. The only person alikuwa na expect at least a show love ni mse anaitwa Kigen Koech. Alikuwa, "May he continue to answer your prayers, be blessed always, hun." Unajua, yeah? I guess inaombagwa hivyo. Alafu kulikuwa na, of course, Ndegwa Njiru. Is this the same advocate? No, this is not him. Iko ati muona shida ya kuibia Wakenya. So yeah, unnecessary tweets. Alafu so these are the tweets zile unaandika, alafu kishaandika una regret cause watu wataanza hapa kukukosea heshima. Tukitoka kwa huyo tuende kwa nani jo? Sijui kaa tuende kwa huu msee wa Yesu Kristo ama tuende kwa Moses Kuria. Wacha tumalizie na Moses Kuria. So the next winner for unnecessary tweets, of course, it's the guy who is called Khalif Kairo. Because Khalif Kairo alikuwa amepost, "Our aircraft sales company Jetman Global has been mandated to source long-term lease clients for 5 airliners, including a 2 Boeing 767 firefighters, freighters, okay, freighters, poleni jo. One Airbus A330, one DC-9, a Fokker 50." Alafu kasema, "Send an inquiry to sales@jetman.global." And niliona hii nikasema, jo, the cojones on this dude. Like sasa wanataka kutuambia hauja supply magari, lakini kuna Wakenya wako out there wako ready kukupatia pesa yao supply ndege. Alafu kuna watu unaweza convince na bullish ukigo online. Kama nilicheki bullish fulani, msa alikuwa ameandika ni last year wali deliver 290 cars, but they just didn't deliver 10, and now they are being persecuted. Those 10 people gave you 100%. So tuache ujinga. Alafu kuna msa anaitwa Mr. Kinyadha akamwandika, "Hauna hata aibu." At the end kuna mse akaandika, "Again, I wonder why you keep saying our aircraft. You will tarnish their brands as well from the ongoing cases that you have. Jetman Global should let you sit by the side until these cases are over." I actually think Jetman Global, if you are to ask me, is one of those two briefcase companies. Hakuna mtu yote ule serious anaweza invest hivyo. Alafu I think that if you have money to buy a jet, you do not need a middleman. You do not need some dude who sells second-hand cars to nini. Nah, how need hivyo. Who not only sells but does not deliver second-hand cars. Because unapataga kuna wale wasoko na do kabisa hawadrivigi second hand cars. Hizo waga tumeachiwa. Sisi ni wale tunachukuliwa kama middle class kwenda sisi ndo waga tumeachiwa hivyo. Hasa wengine they are buying straight brand new. Na msee ule ana nini, anaweza buy jet, most probably ni msee ana drive a brand new car. Because don't forget, hasa utaka kujichocha, like I can afford a 2025 car, unajua gari mpya kabisa, naweza baki nimeiunwrap. Because that's one of the things ile sisi kama Wakenya hatujuagi, like people actually like gari mpya hukuja iko wrapped ka electronic, kuna tu hizo majua like na kama unaweza nini basi hivyo. But back to this msee na unnecessary tweets. Kuna wase alikuwa ameandika, ama ni Leon Ekong alikuwa ameandika, "You cannot deliver a Honda Vezel even after 6 months, na uko hapa unasema you've mandated to lease 5 airliners, say no to drugs." Alafu kulikuwa na yeye pia alikuwa ameandika, "Na 61K yako as bank balance, enda danganya Wavinya." Alafu Mr. Kinuthia Pius, watu wa ndege wamefikiwa sasa. Unacheki unnecessary tweets. Buda hawezi supply ndege. Hizi maupumbavu za unatestiwa na Yesu, hizo achia ase wako. Hizo stories za kuambia ase I did not only deliver 10 cars, only 10 cars. People paid their full money. Marion paid her full money. Who else do I remember? Duncan paid full money yake. Kulikuwa na ule msee alikuwa anaitwa Chule, paid full money.
Wewe acha upumbavu. Unaweza danganya wengine, basi si kila mtu. So hizi naweza sema ni zile unnecessary tweets. Sijaenda hapo tena, sitakosa zile za Yesu, God this, God that. Hizo zinakosaga kweli. Okay, I don't know kama hizo ziko, but I guess ilikuwa once the dust settles and we sort everything out, I'll need a non-stop 36 hours sleep session. Okay, whatever. Wacha tutoke hapo. Tuende kwa the next unnecessary tweets. And the next unnecessary tweets goes to Mr. Ngozine himself, Moses Kuria. Yes, Mr. Foreskin misleads the mind. And the reason why nasema Mr. Foreskin misleads the mind ndio anaget hii award ni juu ya hizi tweets zake. Wacha tuende kwa tweets zake. Ilikuwa morning strategy session, final touches, 10 days to go, in God we trust. So ukiangalia from the outside hivi hakuna shida, then you zoom in. So ukizoom in unaona the first picture, Raila anakaa kiasi kiasi ni kama amechoka macho whatever. But then you start looking at Moses Kuria and unashindwa. Hiyo second photo si mbaya. By the time unafika kwa hii angle unashindwa like damn, huyu msee anakaaje jo? Hana buheri wa afya jo. Unaweza taka kujua hapa ni wapi, cause huyu buda jo anakaa ni kama vile usemaga the foreskin misleads the mind. Ni kama kabla aingie kucheki Raila kulikuwa na wajaka kaa Ashu alimwambia kuja unuse kabla uingie jo. Msee anakaa mgonjwa mbaya jo. So kuna Jim juu akamuuliza mbona unasimama kama umejiendea haja? Unacheki unnecessary tweets. Don't tweet and people won't go after you. Then kuna umse anaitwa Bakari alikuwa nika oh, okay. Is that the best you can come up? Huyu alikuwa anatry kumtetea. Huyu alikuwa anatry kutetea nani? So kulikuwa na hiyo, but unnecessary tweets. Let me see if kuna nini. Kuna moja ingine. Kuna msee alimwandikia mind your health Musa, unachungulia kwenda Jongomeo bila nauli. Guessing Jongomeo ni hell. Alafu kulikuwa na msee Common Sense ameandika mkuu, you should be on bed rest and working to get your health back. This is the most important aspect. Politics or GOK will be here long after you're gone. Yeah. So kuna msee Dr. Timu Mushai, where's your confidence Moses, or are you unwell? Baba looks younger than him. Yes, and yeah, so this is what I'm saying, unnecessary tweets. Mr. Moses Kuria, tunakujua kama msee wa the foreskin misleads the mind. Tunakujua kama philosopher. You're here looking ni kama kuna wajaka vile nilikuwa nasema meetings na wewe ni simple kabisa. Nimekuwa nikicheki msee kama Kabogo hivi ana invite wase for meetings na wewe. Mimi nafikiria wewe ukitaka kumeet mjaka inafaa kuwa kabla meet anakuonyesha sehemu nyeti. Kama bado iko na ile foreskin anakuachia unacheza nayo kidogo inakubamba, because napenda sana kubonga juu yake. Alafu sasa mnaendelea kwa hizo stories zingine jo. But yes, unnecessary tweets, man. Don't tweet unless it's necessary. Iko Nini.